Nyithindo ariyo gi amorgo kabisa jodalawa.
Hawa watoto wawili anafurahia sana.
Nyithindo gi asewuothogo mang'eny.
Ametembea pamoja nasi vizuri.
Nyasaye omiyogi tich mar lando wach.
Mungu ametupa kazi ya kutangaza Injili.
Tich mineno nyithindo gi tiyo ni, Nyasaye mokwongo time.
Kazi ambayo hawa watoto wawili wanafanya, Mungu ndiye alikuwa wa kwanza kufanya.
Tich miluongo ni lendo.
Wanafanya kazi ya kutangaza.
Mano nie buk mar Isaya.
Iko katika kitabu cha Isaya.
Asekoni ni ok abi somo, ang' isom kendi.
Kitabu cha Isaya.
Mondo iyud niya, nyithindo go ok tim tich ma margi giwegi.
Ili upate hivi, hatufanyi kazi yetu sisi wenyewe.
To gitimo tich ma Nyasaye manokwongo timo.
Tunafanya kazi ya Mungu mwenyewe.
Ang' isom Isaya 62.
Isaya 62 soma 11 utapata hivi.
Ang' isom wes 11. Ibiro yudo niya, Nyasaye e jalendo mokwongo manolando wach.
Mungu ndiye mtangazaji wa kwanza aliyetangaza mambo.
Awacho Isaya 62 kama.
Isaya 62 soma 11 inasema hivyo.
Idhi e wes 11 kama. Jatich Nyasaye, in iyud tich ma nyithindo gi timo ni.
Kazi hii ambayo tunafanya sasa hivi, sikiliza, hao watoto wawili wanafanya kazi ya kutangaza.
Koro nyithi Nyasaye, ne nyithindogi timo tich mar lendo. Gin to margi no nie buk mar Petro.
Hii yetu hii iko kitabu cha Petero,
Petro kisomo Petro mar Johana, I mean
Yohana,
Johana waraka.
waraka wa Yohana,
Ibiro ahinya ahinya buk mar Petro.
kitabu cha Petro ama waraka wa Yohana 11 pale inasema hivi.
Petro mokwongo 4 bende wes 11. Petro mokwongo 4 wes 11.
Petro 1:11 inasema utapata shughuli ambayo tunafanya hapo.
Bende ibiro yudo gima nyithindo gi timo mar lendo. Koro nyithi Nyasaye, amor gi nyithindo gi kabisa.
Watoto wa Mungu, tumefurahi na hawa wawili
Gisebedo ka gitimo tich Nyasaye gi chunygi duto.
wanakuwa wakifanya kazi ya Mungu kwa njia nzuri.
Omiyo kawuono ka wabiro mondo wabi wa appreciate tich ma gitimo,
Leo tukija hapa ili tukuje tushuhudie na tuwape zawadi yao, tunawainua juu, tuwainue juu watoto wa Mungu.
wainua gi malo, wating' gi malo nyithi Nyasaye. Mano gima nigi nengo kabisa.
Hiyo ndio kitu ya maana sana.
Omiyo amor gi jowa mobiro ka mondo kanya wajiw tich ma nyithindo gi timo.
Tunafurahi na kila mmoja ambaye amekuja, tusukume kazi ambayo tunafanya sisi.
Owidi, adwa ni mosna chokruok kapok adhi mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ka ing'iyo runinga mari,
Kama unaangalia runinga yako, ukiangalia simu, utasikia radio, utasikia hivi, utapata sisi wawili tukifanya kazi.
king'iyo simbi, kichiko iti reti, nyathi Nyasaye, ibiro neno wa gi wuoyini. Kowacho to awacho, awacho to owacho.
Akisema nasema, akisema nasema.
Nikech ing'e niya, akia ni ma to ng'ato some yawa.
Kwa sababu hii ni kama mtu ataisoma.
Somo to adagi to be ober ndi.
Jamani, hii itasomwa tu.
Wacho to wacho no, kata wacho to awacho no.
Kusema nasema. Yaani hii translation ambayo anasema nikisema, nasema nikisema hii.
Kaka koro awacho to wacho ni, miluongo ni loko.
Hii translation nafanya iko katika Biblia.
Nyithi Nyasaye en e Muma ka. Owachi ni mondo oloki.
Imesemekana Wakorintho wa kwanza, soma.
Mano to som Jo-Korintho mokwongo. Kisomo Jo-Korintho mokwongo, yawa, Owidi dong wawa kigi som.
Wakorintho wa kwanza ukisoma, nani ako na microphone apatie mchungaji? Wacha tu kwa sababu ya muda.
Gindika ndika.
Andika tu.
Gindike ang' gisom.
Imeandikwa.
Mano kisomo Jo-Korintho mokwongo, 14 kama.
Ukisoma Wakorintho wa kwanza 14
Chake wes 10.
10 utasikia hivi.
Ibiro winjo ka ng'ato wacho niya, ni yawa, kawacho dhok ma ng'ato ok winji,
Itasemekana kama nasema lugha ambayo wengine hawasikii, jinsi ambavyo anaiongea na kuna wengine hawasikii.
kaka abe sama wacho dhok ma samoro ng'ato ok winji, ni tachalo ne ng'ano jamwa.
Yaani anakaa kama mtu ambaye ni mgeni na haeleweki.
Mano wes 10.
Hiyo ni haya ya 10.
Ni to ng'ano be chalo na jamwa.
Huyo mtu pia anakaa ni haeleweki pia tu.
Kaeto ng'ano wacho niya, to ka koro weche tek kama titimo nang'o?
Biblia inasema bado hivi. Yaani kama mambo imekuwa magumu, hawa wawili hawaeleweki, itafanywaje?
Kibiro e wes 27 to koro wacho niya, wes 27, kia e wes 10, idhi e wes 27, koro wacho niya, jalok wach nyaka bedie.
Ukienda kwa haya 27 inasema hivi. Haya 27. Ukitoka kwa haya 27 inasema hivi. Ule mtu ambaye anabadilisha, ambaye ana translate ni mtu mkalimani, ni mtu wa maana.
Mano emomiyo wawuothoga gi nyieni.
Ndio maana tunatembea pamoja.
Nikech Muma oyie mondo olok wach.
Biblia imekubali hivyo.
Koro an kata kiwacho ni ma to ng'ama nade mobironwa gi dhok mane ok watigo kani.
Sasa ukikuja hapo useme huyu nani amekuja hapa na lugha ambayo haieleweki?
Ing'e ni mekigo to ok chanda.
Hiyo ni shauri yako.
Nikech asesomo e Muma ni niloko.
Hiyo haimsumbui.
Kata Paulo gini kane yalo ni iloko.
Biblia ndiyo imesema hata wakina Paulo walikuwa wanafanya translation.
Ang' isom wesno ang' niyudi.
Wewe enda utafute hapo wakali.
Mano omiyo wawuotho gi wuod Owidi.
Ndio maana tunatembea na Owidi anasema nikitranslate.
Awacho to loko. Joyalo machon noseyalo tiloko.
Watu wa kitambo walifanya hivyo.
Koro mano gima ok chung wiya.
Sasa hiyo haimsumbui.
Kata iwacho ni ma ng'ama nade.
Kwa sababu pengine useme huyu ni nani?
An mana evangelist Orienje.
Hiyo haimsumbui, ni Evangelist Orienje tu.
Be abiro madong' kanyo.
Na atabaki tu pale pale.
Koro nyathi Nyasaye mano e gima ondik e Muma.
Jamani, hiyo isikusumbue, imeandikwa.
Koro amor gi nyithindogi kabisa.
Napenda hawa vijana wawili kabisa.
Nyakwar British mosane chokruogni.
Salimia kanisa.
Na wasalimu pia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Asifiwe Bwana wa Sabato.
Amen.
Asante sana.
Ariyo, gima watimo kan mwabiro mondo wainua nyithindogi.
Pili, tunachokifanya hapa ili tuje tuinue hawa watoto wawili imefanywa kwa Biblia.
Osetimie Muma. Isom buk mar Filipi.
Kitabu cha Filipo, Filipi 4, 2.
Filipi 4 kama. Som wes 2. Ibiro yudo ka Filipi, Paulo wacho niya, ni jo Filipi, amor kodu kabisa.
Paulo anasema hivi, Wafilipi, nafurahi nanyi, nafurahishwa nanyi.
Nikech nuchung' koda lando injili.
Mlisimama nami kwa kutangaza kazi ya Bwana.
Nuchung' koda e lando injili.
Mlisimama nami kutangaza kazi ya Bwana.
Emondike Filipi 4 wes 2, bisom.
Hiyo ndio imeandikwa katika Filipo.
To ne gichung' kode nade?
Walisimamaje pamoja na Filipi?
Kiduogo e wes 15, ibiro yudo kaka ne gichung' kode.
Ukikuja kwa aya ya 15 utapata jinsi ambavyo walisimama na kazi ya Kristo.
Wes 15 ni be dang' ng'ato som.
Aya ya 15 mtu anaweza soma kweli?
Eto koro ulo kaka ne gichung' kode.
Hiyo ndio imesema jinsi ambavyo walisimama na kazi ya Kristo.
Some dhok moro amora miyudo.
Soma tu kwa lugha ambayo unaelewa yoyote tu.
Filipi 4 wes 15 osiepna.
Filipo 4:15. Tafuta tu utasoma. Nanyi pia, ninyi wenyewe mnajua.
Meye gini. Kidogo tu. Kidogo tu.
Kidogo hiyo itasomwa, hii inasomwa.
Check 1 2.
Haya. Kuonge chake wese 2. Yani 4 4 2 Filipi 4 2 kod chikrie wes 15.
Anza na aya ya pili. 4 2 4 2. Alafu uruke aya ya 15.
4 2 please. Haya, tuendelee.
4:2. Namsihi Euodia na msihi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana.
Som ng'at Nyasaye. Endelea tu, endelea tu.
Soma, endelea.
Mstari wa 3. Naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania injili pamoja nami.
Mano mondiki ng'at Nyasaye.
Hiyo ndio imeandikwa, watoto wa Mungu.
To ne gichung' kode injili nade? Wes 15 ema golo.
Walisimama pamoja naye kwa kazi ya injili kivipi?
Wes 15 golo kaka nochung' kode injili.
Ruka aya 15 ili tusikie.
Som wes 15 jatich Nyasaye. Owacho nang'o?
Inasemaje?
Nanyi pia, nanyi wenye mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu.
Aha. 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 Ah. Winjo gino?
Mnasikia hiyo?
Ne gimiye pesa mane gichorogo injili malo.
Walimpa hela kusongeza injili, walimpa hela.
Emomiyo gima watimo kacha onge makosa.
Hizo dollars tumepewa hapa sio, hakuna makosa.
Mano gima biblical.
Na hizo Kenya shillings ni kawaida.
Mano gima ondiki e Muma.
Hiyo iko kwa Biblia, tupeni.
Koro nyathi Nyasaye ong'eny e Muma ka ok dang' asom atieki.
Iko kwa Biblia na ziko nyingi tu.
Omiyo agoyo erokamano ne nyithindwa moyie mondo wainua.
Tunasema asante kwa vijana wetu wawili Nyakwanya British na MC Dieres ambao wamekubali ili tuwainue leo.
Wa uplift, wating' nyithindo gi malo. Jothurwa Nyasaye mondo ogwedhu.
Mungu awabariki sana.
Wasika wago injili ma Nyasaye walanduru jothurwa.
Injili ya Kristo lazima iinuliwe tu.
Be nilande gofukewa?
Yaani tutumie kwa mfuko zetu.
Be nilande gi yo mane?
Yaani tukitangaza kwa Biblia, jina la Bwana lazima tuitukuze.
Nyithi Nyasaye, wach Nyasaye nyaka wating' malo. Omiyo agone Bura Owidi erokamano kuom nene yie mondo gilos gima lich machalo kama.
Asante, unasema asante Owidi. Yaani kazi mzuri ambayo tumefanya hivi.
Jothurwa walanduru injili.
Tunatangaza injili.
Ing'eno ndiki niya, mano Mariko 12.
Imeandikwa hivi. Mariko 2.
Kisomo wesne 30.
Ukisoma aya 30 inasema
Wacho niya, tineuru Ruoth Nyasaye, tineuru Ruoth Nyasaye gi tekreu duto,
mfanyie Kristo kazi kwa nguvu zako zote na hela yako na mali yako na akili zako na maono yako na akili tu.
gi mwandu duto, gi riekou duto, gi parou duto. Nyithi Nyasaye ondiki kamano.
Imeandikwa hivyo.
Matiende waland injili gi yo moro amora.
Tutangaze injili wakati ambapo tunayo watu ambao wamekubali, ili tusukume hawa watu wawili.
Koro jowa moyie mondo wating' nyithindo gi malo. Osiepna gino nigi nengo kabisa.
Maliza, maliza sasa.
Ma kata in kidong'
Hata wewe ukibaki unabaki bila kufanya hivyo, basi jaribu, jitahidi, kwa sababu injili lazima tupige.
ma ok itimo mano, tema tema mos jatich Nyasaye. Nikech injili nyaka waland e yore te. To nyithindwa moyie obiro ka,
Ndile hao ndugu zetu walao kuja hapa, kwa sababu wamenyosha mikono, nanyi muweze kubarikiwa.
kendo aneno ka girie lwetgi kama. Nyasaye mondo ogwedhu duto jodalawa. Ondike buk mar Luka, Luka 6, wes 38.
Imeandika katika Luka 6 34 38, imesemekana ukiitoa basi ndio unapokea, kwa sababu kinyume cha hicho, kinyume ni basi usipotoa basi hautapata.
Owach ni kichiwo, ekimiyi. Matiende ataro mar wachno, opposite mar wachno, wacho ni ka ok ichiwo, to kare ok iyudi. Gadieri ng'at Nyasaye.
Imesemekana ni ukweli, basi ni muda tu umeisha.
Sa emotama jo Nyasaye. Ne Nyasaye owacho niya, mano buk mar Zakaria.
Imesemekana hivi, sikiza kwenye Zakaria 11:12 inasema hivi, basi mkibali, jamani, mnipatie kile ambacho mko nacho, mkikataa pia ni sawa.
Zakaria 11:12. Owacho niya, yawa kuyie, miyauru gik ma un go, to kudagi be unyalo bedo go. Mano Nyasaye owacho kamano e buk mar Zakaria.
Mwenyezi Mungu ndiye anasema katika Zakaria, basi mtoto wa Mungu kama amesema unaweza baki nayo, alafu kitabu kinasema basi naona ni kama hautakuwa nayo sana, basi hautakuwa nayo sana.
To koro nyathi Nyasaye kosewacho ni unyalo bedo go, to buk chako wacho niya, aneno ka be ok inibed godo. Mano koro Joel 3 verse 3 wacho ni ok inibed go be. Ni pesa muyudo
Pesa ambayo mmepokea mtatafuta nao wanawake na vileo.
unumany go mon to gi kong'o. Otieke.
Iwinjo gino?
Umesikia hiyo?
Koro dichuo wadwa ka ok idwar golo.
Basi wewe mwanaume kama hutaki kutoa, enda usome Yoeli 3 uone mahali hela zako zitaenda.
Agi dhi som Joel 3:3. Ine kuma pesa ni dhiye. Ka Nyasaye omiyi gimoro.
Kama Mwenyezi Mungu amekupatia hela, tumia.
Watine go Nyasaye. Jodalawa saye mathin.
Jamani, ni muda tu hatuna.
Adwaro mondo ang'ad gino gi kanyo.
Nataka ni ufupishe tu.
Nyasaye mondo ogwedhu jodalawa.
Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki.
Achungo mondo anyisu ni gima utimo nigi nengo.
Mimi nilisimama tu ili niwaambie kuwa kila ambacho mnakifanya kina dhamani, hamjapoteza muda.
Ok uketho saka. Akwayo ni chieng' machielo.
Siku nyingine ikipatikana, Yes baba.
Nyakwar ja British. Chak ulosie gima chalo kama kendo.
Season 2 nipe zawadi.
Kabisa. Mondo jo Nyasaye ochak obie kaka Ka ok kamano jodalawa, amor kodu kabisa.
Hili mje tena. La sivyo ana raha, ana furaha.
Pod an mana Evangelist Michael Orienje.
Yeye ndiye Evangelist Orienje bado.
Wuod Kanyada.
Kijana kutoka Kanyada.
Ma bende somo nobayo.
Alisoma sana.
Kaluwore gi weche mag raha mag pinyni.
Kwa sababu raha ilikuwa nyingi wakati anasoma.
Amor ni Nyasaye mwatieno ni ng'ama lich mokalo.
Anafurahia kwa sababu Mwenyezi Mungu ambaye tunamfanyia kazi ni mtu wa maana.
Jodalawa kata sani aseyudo wach ka.
Hata sasa hivi amepatia ujumbe tu kuwa hey, Jayalo kesho narudi na ndege.
Ni jayalo nindi kiny wang'adi ni ndege. Wuore gino. Koro pare niya.
Basi sikiza.
Gima ok odhi sikul be huyo mamalo ka.
Kwa sababu alisoma sana.
Chieng' moro na huyo malo ka nyithi Nyasaye.
Anapaa angani.
Musa Jabonge onge osedhi.
Moses ameondoka tayari.
Chieng' moro na huyo malo ka.
Kuna siku alikuwa anapaa na ndege.
Tayudo Nyithindo moko mayom ei ndege kanyo.
Akapata watoto vipusa watoto warembo hivi.
To Nyithindo go dhum koda.
Watoto wanamwambia hey,
Koro gidhum koda gikelo na gik moko michamo.
Wanamletea vitu vya kula tu.
Giwuona dhano moro.
Wanafikiria ati sasa yeye ni mtu.
Mane giwacho to ok awinji.
Vile ambavyo walikuwa wanasema haelewi. Anasema yeye ne songea.
An bende awinjo akone awuod Kanyada.
Yeye pia anawasikia anasema no, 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 no.
Abadwa ngarora. Akone abe kata giwacho mok awinjo adwa ngarora.
Yeye pia anaposema madhogodhania zake, yeye pia akajitahidi akasema yathi yathi, yani ni dawa, ni dawa na ni mbaya.
Jothurwa be nangarora. Abe koro ka giwacho giga koni ya. Ya. Ya ya. Koro ya ne madhigo nyime.
Sasa yani alikuwa anasema ametoka Nairobi na ya kwa ndege akashuka na ya.
Ya ema idho go kabiro. Ya be badok go. Koro ni mabi ya ya ya.
Sasa akiambiwa how can we help you?
Ya.
Ya.
Ya, ya.
Are you old? Yeah. Are you Orienje? Yeah.
Koro nyithi Nyasaye.
Sasa nawaambia hivi watoto wa Mungu.
Nyasaye ng'ama ber kabisa.
Mwenyezi Mungu ana maana.
Aduoni niya.
Nataka niwaeleze tena.
Sikul to onge.
Hamna shule.
To bende nyalo wuoyo e nyim joma nie joma nigi sikul.
Na pia hata kama hujakanyaga shule unaweza zungumza mbele ya wasomi.
Mano e ber Nyasaye mitiyo Nyasaye ng'ama lich mokalo jodalawa.
Mwenyezi Mungu ni mtu wa maana sana.
Tine uru atiya jokama. Nyasaye ting'o malo.
Mfanyie kazi. Mwenyezi Mungu anawainua watu.
Mano Ondike e buk mar Samuel.
Imeandikwa katika kitabu cha Samuel 2:7.
Samuel mokwongo 2:7. Ibiro yudo niya.
Inasema kama kwamba Mwenyezi Mungu anawainua na pia anawashusha.
Nyasaye ting'o malo. To bende oduoko piny. Mano e gima Nyasaye timo.
Na hilo ndio anafanya Mwenyezi Mungu.
Koro jothurwa Nyasaye mondo ogwedhu.
Mwenyezi Mungu awabariki, azidi kuwainua anavyosema.
Omed ting'ou malo kaka owachono. Ka waromo jodalawa, wawuo waromo ka waromo kama nade wawuo wuoya.
Tukikutana tena, tukutane hapa, tukutane kwingine, tuzungumze.
Adwa namiyi namba na jatich Nyasaye.
Nataka niwapatie namba za kwangu zake.
Namba ema adwa ni mondo awego kata lemoni.
Nambari yake ni na amemaliza tu.
To bende atieko kodi ng'at Nyasaye. Onego wawach weche mang'eny kabisa.
Angesema mengi kwa sababu ya muda, mumruhusu afupishe.
To nikech sa osedhi. Yiena ura yang'ade gi kanyo. Namba en 07
Nambari yake ni 07
12
12
940
940
853
5 8 ni 5.
853.
Namba niti ng'eyo ma 850.
Mitanuaya tena.
Nuaya tena.
Wacha ninuaye.
Nuaya.
Kwa sababu kuna wengine ambaye ile
Chukua namba ya evangelist.
0712
0712
940
940
853.
853.
Evangelist Orienje.
Evangelist Orienje.
Mane an nyithi Nyasaye.
Huyo ndiye.
Koro mane wan go Owidi be biro miyo namba ne.
Yeye pia Owidi hata wapea namba.
Koro mane kaka wan nyithi Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedhu nyithindwa.
Hivyo ndio tuko. Mwenyezi Mungu atubariki.
Amor kodu kabisa.
Anafuraha kukutana na nyinyi.
Jo Nairobi, an awuoro ga ni un josunga malich ahinya.
Watu wa Nairobi huko nyumbani nafikiria muna maringo sana, kumbe hata hamna.
Ni ujo town, unyalo sunguru kata e wach Nyasaye. Ng'e nitie jomoko masungore kata e wach Nyasaye.
Unajua kuna watu wanajiringa hata kwa kazi ya Mwenyezi Mungu.
Aneno ka abedo piny kang'iyo.
Nimewaona watu wa Nairobi, kumbe wale watu wanawadanganyia.
Akoni kare ji riambo. Mae kaka joma riek pako Nyasaye.
Hivi ndio watu ambao wasomi wanamsifu Mungu.
Adog asera kama bedi.
Akajiangalia tena akajiita kwenye mkutano, akasema basi mimi tu kama watu ambao wamesoma wanasifu Mungu na uvume, yani ya, na gimuolo
Akono koro an to ang'o ma an to. Ka joma riek ema pako Nyasaye gi muolo kama. Yawa to kare an to. Umora kabisa jodalawa. Nyasaye mondo ogwedhu.
Anara unyenyekevu. Mwenyezi Mungu awabariki.
Owidi, adwa nalem wuod wuorwa. Akia ni idwa wacho nang'o kapok alemo.
Owidi Otieko.
Amen.
Yes.
Nyakwar ja Biri.
Tish.
Wachane gima idwa wacho kata lem.
Jameni, si mmefurahia kuja kwa Evangelist Orienje? Huyu ni mzee kutoka kule nyumbani jameni. Si mnasikia anasema hata kule kwenye hewa alikuwa tu ni yaya. Tumuonyeshe upendo. Akiona mkiwevu kwake atasikia raha. Anyiso mana ni ing'ama ohero gi giheri gin bende ya goni ya.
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 Ya, ya.
Ya. Jameni, kama umebarikiwa na Evangelist, weka mikono hivi hewani. Wangapi wanasema rudi tena? Karibu sana jogi orwaki buore.
Kamano ng'at Nyasaye.
Thank you so much.
Na wajua Asebedo ga kapuonjo ka pile ka pile.
Na ichako. Wajua Kumbe endelea na Kiswahili kora bedi.
Kama chung'ene. Oh.
Yes.
Ah, madhi kethe bwana.
Hataribu.
We gido gi kanyo.
Yes, wachi kome hapo.
Erokamano.
Naam.
Tutasoma wote tuombe Mwenyezi Mungu.
Tafadhali. That is direct.
Mimi naona kama kuna wengine ambao wameketi tu, sijui unaketi kwa nini? Haya, tunaendelea. Wasego ni erokamano Nyasaye maduong', isetimonwa maber wuon loch. Aneno ka nyithindigi owuok oko ne paki kawuono, kendo gipaki gi tekregi duto. Kaka indike Mariko 12 wes 30 ni timne uru Ruoth Nyasaye gi tekreu duto. Jawar nyithindwagi osepaki ka malich miwuoro. Oganda mowinjo kamano bende oringo biro. Okoni wadhi wane kama nyithi Nyasaye owuok e oko ne pako Nyasaye. Jomoko a mochwalore gi dala ma wantie ni, to giringo gibiro mondo gipak Nyasachgi e lela. Jaduong' amor kodi kabisa ruodhwa. Erokamano kuom ritonwa nyithindwagi, itimonegi maber kabisa. Wamor gi nyithindwa moyie mondo wating' nyithindo ariyogi mosebedo ka landonwa wach. Wuorwa mondo wating' gi malo, igwedhi e lwet nyithindwago, imedie ng'ato ka ng'ato. Ruodhwa in emimedo ji, mednagi. Ng'ato ang'ata morie lwete ka, jaduong' mede mondo wating' tichni malo. Itim kamano Nyasachwa. Erokamano wakeka, chung' kodwa kaka Nyasaye. An bende mana wuok e piny Kanyada mondo abi achuoye wang'a gini, ane kaka jo town pako Nyasaye. Amor gi Wuod Owidi manomiya wach ni jaduong' ringi bi ne kaka jo town be wapake gi kaka jo Reserve be upake. Ine ane to pogruok ni kanye. Aneno ka samoro we jo Reserve ka, oh, to mano kuma wadong' e chien Nyasaye. Onge wach, igwedhna nyithindigi. Kabiro wuok madok, weche machoko ka te, achako aduoke ne jo Reserve, anyisgi ni jokama ei lum ka. Nyasaye nitie ma ji ong'eyo matiyo ne Nyasaye. Yieuru wan be watine kaka jomoko tiyone. Asomo, aneno, amako, ating'o, adhigo, adhi nyisogi. Tekoni obed kodwa, imed parona nyithindo ariyogi. Owidi kaachiel kod nyakwar ja British. Nyasaye parnagi. Erokamano, wamor gi jatendwa manowuok e dala ma Mombasa kendo ringo matek kabisa mondo obi mondo watine Nyasaye. Baba in nichweyo dhano mondo otini. Mano e gima indiko e Jela 12 wes 13 ni dhano nichwe mondo otini. Koro kata warendo to chutho en niya, dhano nichwe mondo otini. Tekoni obed kodwa, bed Nyasacha obed nyithindi. Ma isayowa e nying Kristo ma jawar.
Amen.
Nyasaye.